Bwana anaitwa Malaika Cute, na kuna kipindi Esma Platnumz alitoa shutuma kwamba Malaika ametoka na mpenzi wake yule Msizwa ambaye anaishi South Africa, na Malaika kidogo alikuwa amepaniki kutokana na hayo maneno ambayo Esma aliyazungumza juu yake yeye kwamba wewe Malaika, kwa nini unazungumza vitu kama hivyo bwana? Amini wewe Esma, kwa nini unazungumza vitu kama hivyo kwangu mimi wakati unajua kabisa kwamba mimi ni wifi yako? Nikukumbushe kwamba huyu ni mtalaka wa Ricardo Momo ambaye Ricardo ni kaka yake na Diamond Platnumz, alafu Ricardo ni mtu ambaye ameshika dini kiukweli, ni mtu ambaye anapenda sana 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 masuala ya kuswali, ukimkuta amevaa kanzu safi, na huyu ndio mkewe. Sasa issue bwana iliyoko hapa inayozidi kuleta utata ni juu ya hili umbo la Malaika. Inasadikika kwamba hili umbo la Malaika ndio limemchanganya sana, na siku hizi amekuwa ni mtu tofauti sana na vile alivyokuwa mwanzo, kwa sababu Esma anasema alikuwa na rafiki yake, yani Esma anatupa story kwamba alikuwa na rafiki yake, walikuwa wanapendana sana, na yule rafiki yake alipokwenda tu kutengeneza shepu, basi aliporudi akawa amebadilika kwa kila kitu. Na tukiconnect dot na ile habari ya kusema kwamba alimchukulia mpenziwe kidogo, hapo tunazidi kupata utata kiukweli. Huyu ndio Malaika jamaa. Anyway, sisi bwana hayo hayatuhusu, lakini mimi hapa nimekuletea tu list ya mastaa ambao wana mishepu ambayo sio ya kawaida, na hii ni listi mpya kabisa ya mwaka 2024, kwa sababu tushaona listi nyingi sana za mastaa wengi wenye misambwanda yao mjini hapa, lakini ilikuwa ni katika 2023. Sasa kuna ingizo jipya ndo hili hapa, kwa sababu unawaona hapa wengine huko nyuma way back hawakuwa na shepu kubwa hivi, lakini kama unavyoelewa sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa, kila mtu anaamua awe na shepu gani. So Malaika ameingia kwenye list yetu. Katika ingizo jipya bwana ameingia pia Karen, na kama mnavyoelewa kwamba Karen yeye hajajishughulisha na mambo ya kwenda kubadilisha umbo lake. Karen yeye ni amebarikiwa tu iko hivyo. I hope kuna watu wengi wanatamani kuwa wamezaliwa ama wangezaliwa na umbo kama ambalo Karen yuko nalo. Wale ambao mfahamu kwamba huyu ni nani, basi huyu ni mwigizaji kutokea katika tamthilia ya Pazia, ndio umaarufu wake umezidi kuongezeka huko, na pia umaarufu wake mwingine ni kutokana na jinsi ambavyo Mungu amemuumba. So hili umbo bwana ndio linazidi kumpatia umaarufu Karen Simba, lakini pia achilia mbali tu shape, hata sura amebarikiwa bwana. Sijui mtoto wa mkoa gani huyu jamani. Lakini good thing ni kwamba hajaenda Uturuki, hajaenda kuweka silicone, hajachomwa sindano. Yeye amezaliwa hivi hivi, amebarikiwa na anajitunza kweli kweli, kwa sababu hapo alipo ana mtoto tayari, lakini ukiangalia tumbo lake liko flat mama, yani ni pisi iliyonyooka. Pisi imeenda shule. Na hapa bwana tuko kuangalia watu wenye maumbo mazuri, sio wenye maumbo makubwa. No, kuna watu wana maumbo makubwa lakini sio mazuri. Sasa Karen ameingia kwenye listi hii kwa sababu amebarikiwa, lakini pia anahakikisha anatokelezea vizuri sana. Lakini wakati mwingine kutokelezea vizuri ni maamuzi yako. Tunaweza ukawa una umbo namba moja umenyooka kama njiti, lakini ukahakikisha ukivaa nguo zako unapendeza na unatokelezea poa sana. Kuna body shaper zimeletwa kwa ajili ya kukushape, kashape kako kawe kazuri, japo ni kadogodogo lakini kanakuwa kaumbo fulani hivi amazing. So usiogope kuona watu wenye maumbo makubwa huko Instagram ukaona kwamba hivyo mimi nina umbo kweli. No, everybody is unique. Yani wewe ni unique, yule ni unique, kila mtu ni unique the way alivyo, kwa sababu Mungu Bwana akikuumba anakupa kitu chako special kabisa. Kuna watu hawana uspecial wa muonekano, lakini wana uspecial usmart kichwani. Kwa kila mtu amepewa lake zuri na Mwenyezi Mungu. Alafu kuna huyu hapa anaitwa Posh Queen. Bwana, Waturuki fundi. Maana zamani ilikuwa tu tunasema Mungu fundi, lakini this time acha tuongeze na hii Waturuki fundi, kwa sababu inasemekana kwamba Posh Queen naye pia amefanya mandingo fulani hivi ili kupata kwa kiuno cha nyigu, japokuwa mwenyewe hajawahi kuadmit hata siku moja, na waga anasema hivyo ndivyo alivyozaliwa, hajawahi kutengeneza shepu. Sasa sijui kama wewe unaamini ama na wewe unaona mieyusho, lakini hii ndio shepu halisi kabisa ya Posh Queen kwa sasa hivi. Kwa hiyo haijalishi kwamba ameenda Uturuki ama amezaliwa hivyo hivyo, labda jinsi ambavyo anakuwa mkubwa shepu inazidi kuongezeka, kiuno kinazidi kujichonga. Mimi na wewe hatutaki kujua, tunachotaka kuona ni ameingia kwenye listi ya mastaa wenye mishepu yao hapa mjini. Naona siku hizi ananenepa, maana zamani hiki kiuno kilikuwa ni kama nyigu, lakini sasa hivi ukiangalia kidogo kuna nyama zinaongezeka, alafu pia hata yeye mwenyewe ukiangalia sura yake kidogo ni kama ameridhika. Unajua mtu ukiridhika bwana, Unanenepa ile mbaya. Nadhani dhumuni ama lengo kuu la mastaa kuweza kutengeneza shepu zao ni ili wapate mionekano mizuri, kama hivi mnaona nguo ukivaa inakaa mahala pake, kwa sababu kuna watu wengine ukivaa nguo mpaka utengeneze sana, uvae body shape sana, yani ujifunge mikanda sana ndo nguo itakaa mahala pake. Lakini yeye Poshy akaona mia nini mie, acha nitengeneze zangu nipate shepu yangu ama nipate body shape yangu original kutokea Uturuki, ama kama ndo walivyosema mwenyewe ndo walivyozaliwa pia it's okay. Lakini Poshy ameingia katika listi ya mastaa wenye misambwanda nchini Tanzania. By the way, sio wenye misambwanda peke yake, nimesema wenye maumbo mazuri, ingizo jipya. Tumeelewana? Katika hii listi asipoingia Hamisa Mobetto basi tutakuwa tumefanya dhuluma moja kubwa sana, kwa sababu Hamisa kwanza ni mtu mmoja very smart. Yaani yeye kama kweli aliamua kwenda Uturuki kama ambavyo inasemekana, basi alitumia ule smart wa akili za shuleni ule. Akaona sitaki mimi mshepu mkubwa mpaka watu wakanistukia, mpaka nitakapoulizwa nishindwe kukataa kwamba nilikuja Uturuki. Alichotaka yeye ni kuchongwa kiuno, shepu yake ikawa pambe, akivaa anapendeza, anaonekana vizuri basi. Na ndio maana unaona Hamisa Mobetto ana size nzuri sana ya mwili, size ya kawaida, lakini kiuno kinaonekana kiko wapi, hips iko wapi, kila kitu kinaonekana kimekaa mahala pake. Na hii ndio sababu pia inamfanya Hamisa Mobetto kuingia katika listi yetu, kwa sababu yeye lengo lake kuu ama lengo lake kubwa la kwenda Uturuki ama kutengeneza shepu ni ili apate muonekano mzuri. Si unajua ukiwa star una mambo mengi sana ya kufanya, una sehemu nyingi za kwenda na unatakiwa upendeze. Kwa hiyo which is good thing hiyo kwenda kutoka na unatakiwa utokelezee. Sasa utatokelezeaje ikiwa shape yako mbaya, shoga yangu? Kwa hiyo mimi niko pamoja na Hamisa kwa alichokifanya ni sawa, lakini huyu daktari wake kama ni kweli amefanya surgery, basi daktari wake apewe maua ya kutosha, kwa sababu amempatia kinoma noma. Na inavyoonekana kama ni kweli amefanya surgery, lakini pia anahakikishaga akitembea ama akitaka kutoka uwaga anahakikisha anavaa nguo ambayo itampendeza, yani nguo ambayo itamuonesha shape yake vizuri. Kama kitambi siku hiyo kipo, basi atakivalia ile closet mnaita wenyewe. Kwa huyo ndio Hamisa Mobetto, na hiyo ndio shape yake ya mwaka 2024 ambayo ameingia nayo mwaka 2024. Si mnajua hizi shape zinapoteaga sometimes, eh? Mnasikia mtu huko amepata matatizo, kwa hiyo anatakiwa kutengenezwa vizuri. Kama mfano wale walioweka masilicone kwenye matiti, makalio huko inatakiwa masilicone yatolewe ili mtu apone. Lakini Hamisa ameingia na shepu yake mwaka 2024, whether ameongeza ama hajaongeza, lakini tunachojua ni kwamba ana shepu nzuri na ameingia nayo 2024. Eliza bwana, ilisemekana ameenda Uturuki siku za hivi karibuni na hajawahi kukataa. Mara nyingi watu wamekuwa wakimuuliza kwenye comment kwamba Eliza, mbona tunasikia umelazwa huko Uturuki? Eliza, umeenda kutengeneza shape Uturuki? Na waga anawajibu kwa kuambia kwamba tafuteni hela. Si mnaelewa kwamba Uturuki ni pesa, eh? Kwa huyu ni Lulu na ametengeneza shape yake, japokuwa yeye hajaenda kuongeza ile mikalio ikawa hiyo. Yeye alichofanya ni amekwenda kuchonga zake kiuno, amekwenda kutengeneza zake katumbo kale kaondoke, kwa sababu ashawahi kuadmit mwenyewe kwenye interview akasema kwamba mimi sijawahi kuwa na flat tummy. Sasa kama yeye hajawahi kuwa na flat tummy, hii hapa flat tummy ambayo wako nayo sasa hivi imetokea wapi? Kwa hiyo jibu linakuja moja kwa moja kwamba Elizabeth Michael amekwenda kwa ajili ya kujitengeneza kashepu kake kaonekane vizuri. Si mnajua huyu ni Mchaga, eh? Mchanganyiko na Muhaya, eh? Kwa Mungu amemjalia guu la Kihaya, lakini alipewaga shepu ya Kichaga. Alivyoona hivyo akaona yani ni mie, kwa nini nikaenda shepu ya Kichaga wakati Uturuki wapo? Kwa hiyo akaenda zake mwenye huyu, yeye akwenda Uturuki, aliamua kwenda zake India. Na kama mnavyoelewa mtu bwana, ukishapitia masuala ya uzazi, tumbo lako likatanuka likakuwa stretched na mtoto kuwa ndani humo, yani mtoto ali stretch tumbo lako. Ukishajifungua huyo mtoto mpaka tumbo lako lirudi katika hali yake ya mwanzo, basi utafanya kazi sana. Sasa Lulu hakutaka yeye kufanya hizo kazi nyingi za kuhakikisha anafanya madiet, anafunga mikanda, anaenda gym. Aliamua kutumia zake shortcut na kwenda kulipunguza tumbo lake. Na hiyo usimseme mtu kwa sababu wewe una hela, wanafanya wenye hela, au sio bwana? Kwa hiyo Lulu naye ameingia kwenye list ya watu wangu wenye shape kweli kweli kwa mwaka 2024, na kama mnavyoona hapa kitambi hakipo, kwa sababu hakuna kitu kinakera na kinaharibu muonekano unapovaa nguo nzuri kama kitambi. Yo, nadhani wale wenzangu Na mimi mnaopenda vinguo vya kutight tight mtakuwa mnanielewa. Yaani wewe unavaa nguo afu yenyewe nguo inakusaliti kwa sababu tu una kitambi. So Lulu akaona mimi nateseka sana jamani, wakati mimi napenda kupendeza, halafu navaa nguo kitambi kinachomoka. So Lulu akaenda zake under knife, na hii issue ilikuwa ni kubwa kiukweli. Watu walizungumza mpaka Mange Kimambi akaposti, lakini yote kwa yote Lulu amepata shepu nzuri jamani, au sio eh? So guys, mimi sina la ziada na niwatakie wakati mwema. Bye bye.